Yes, karibu tena katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse. Kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Juzi tunakumbuka kulikuwa kuna show ya PAPII Kocha na Babu Seya ambayo ilikuwa imepewa jina la The Vikings Night. Na katika show hiyo aliperform nyimbo tofauti tofauti, lakini hiki ni moja ya kipande ambacho alikiperform katika show hiyo. Na katika kipande hiki cha wimbo huu alichokiimba pale stejini kwa staili ya kurap, ukisikiliza kwa umakini utajua kabisa hili ni dongo ambalo alikuwa anamtupia mtu fulani ambaye alikuwa ni mpenzi wake kabla hajaenda jela, lakini baada ya kuona ameenda jela akamuacha kutokana na situation ambayo ilitokea, lakini baadaye akafanikiwa kutoka. Kwa hiyo anampa ujumbe yule ambaye alimuacha kipindi yuko jela, kwa sasa hivi ametoka, anajisogeza karibu yake. Kwa hiyo hilo ni dongo kwa wale wote ambao walikuwa karibu naye kipindi hajaenda jela, lakini baada ya kwenda jela wakawa hawapo upande wake, wakamtenga kwa maana hiyo. So sasa hivi ameamua kutoa dongo hilo ambalo liko moyoni kwake. Sikiliza clip hii then acha comment yako hapo chini, na pia usisahau kusubscribe, kuturn on post notification, kulike na kushare zaidi ili na wenzio pia wafaidi uondo wa kipande hiki ambacho PAPII Kocha alichana. Enjoy.
Wakati nipo jela uliniona sitotoka, leo nimetoka kipenzi unashoboka. Nasema toka, tayari nishampata mtoto chopi dawa nayenipenda mali zao. Weendelea kugawa kidume sitopagawa, fanya mishe mishe labda uniekee dawa, labda uniekee dawa. Wakati nipo jela uliniona sitotoka, leo nimetoka kipenzi unashoboka. Nasema toka, tayari nishampata mtoto chopi dawa nayenipenda mali zao. Weendelea kugawa kidume sitopagawa, fanya mishe mishe labda uniekee dawa, labda uniekee dawa.